Hii inawahusu mashabiki wa Konde Gang na Konde Music Worldwide, hata na mashabiki wa record label nyingine na mashabiki wa muziki kiujumla. Star muziki nchini Tanzania na CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize ameamua kuwafumba midomo baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakilaumu tangia hapo kwamba Harmonize amewashikilia Cheed na Killy, lakini mpaka leo hakuna project yoyote ambayo inawahusu wawili hao. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kuwanyamazisha midomo baadhi ya mashabiki ambao wanahisi Cheed na Killy mpaka sasa hivi eti hawana lolote ambalo wanalifanya tangia wamesign hapo kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide na Konde Gang kwa ujumla. Harmonize ameshare picha ya Killy na ameambatanisha na caption inayosomeka hivi: siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subira, uvumilivu, pia kupuuza kila lisemwalo juu yako. Now the album is ready. Akaweka hapa emoji za mtu ambaye anakimbia kimbia, akamtag Official Killy time. Na dokeza iko Arusha, video 6 kwenye hii album. Humu Instagram kuna wataalamu wa majina, unamshauri ajiitaje? Akaweka hapa alama ya kuuliza. Ina maana kama kuna mtu ambaye ni mtaalamu wa majina anaweza kumshauri Killy ajiitaje, hii inaweza kuwa ni bonus kwake. Ameweka hapa jina Kari 1 million, ikaweka na mabano Tanzania Money. Yani mtu ambaye atakayemchagulia jina zuri Official Killy anaweza kupata zawadi ya kitita cha 1 million, milioni moja ya Kitanzania. Hichi kitu ambacho wameamua kukifanya Harmonize ni watu hao wamekuwa wakipigwa kelele sana kwamba sasa hivi hawasikiki na kwenye game inawezekana wakapotea kabisa, kwa sababu tunafahamu Konde Music Worldwide ina wasanii, inaunganisha wasanii watano. Wasanii watano ni wa kwanza kusainiwa pale ni Ibra, akafuata hawa wasanii Cheed na Killy, akafuata Country Boy, akafuata Angela. Lakini watu ambao tunawasikia, Ibra tunamsikia, Angela naye ambaye amesainiwa tu juzi juzi hapa anasikika pia, Country Boy naye anasikika, project zake zinaenda, lakini hawa watu Cheed na Killy bado wapo kwenye mabano. Kwa hiyo ndio maana hiyo mashabiki kidogo wakajaa upepo, wakamjia juu Harmonize, na Harmonize bwana hajakaa kinyonge, ameamua kuwajibu moja kwa moja mashabiki hao. Sasa hii inaleta taswira gani kwenye game? Kwa sababu game ya Bongo Flava, msanii anapokuwa asikiki, watu hawataki kujua kwamba anafanya nini. Watu wanachotaka kujua, msanii anapokuwa hasikiki moja kwa moja anajua tu kwamba huyu msanii kashapotea. Lakini kama utakuwa na sababu zako zingine, ndio inabidi sasa uwaletee hao mashabiki ambao wanahitaji kufahamu. Na ndio hichi kitu ambacho hapa amekifanya Harmonize, kwamba sio kesi bwana, mnauliza hawa watu wako wapi, basi hawa watu wanafanya hichi kitu bwana. Mimi nataka tu nikwambie Official Killy na Cheed kwa sasa wako za Arusha huko, wana shoot za video kwa sasa. Ina maana hawa watu wapo kwenye project ya album. Kwa wale ambao wasiofahamu, na mimi ndo nawafahamisha. Mimi naitwa Boy Perfect, ni Mr Updater ambaye huwa naku update anytime kutoka hapa mjengoni Sinza Mori. Tuwe ndondoshe tu comment yako hapo, na usisahau kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia kama Global Publishers, ila Twitter tunatumia Global Habari. Enjoy.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.